Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na leo tunaingia sehemu ya nne, tuliishia sehemu ya tatu. Leo tunaingia sehemu ya nne kuelezea mti wa mnyaa. Kwa zindiko ya ndani ya mji wako, umejenga mji wako lakini hujaweka zindiko, wachawi, nogi, tulutumbi, wawangaji wanakusumbua kwa usiku na mchana, familia yako inalala kila siku inaugua. Wanakusumbua kwa usiku na mchana. Hapa ni kiboko, mchawi haji kusambila. Mchawi hasambili hapa, mchawi hawangi, haluki ndani ya mji. Mti huu atatoboka macho, atakuwa kipofu. Mti huu ni hatari sana, ni kiboko. Ni kiboko, ni hatari sana. Chiki ya munuko. Ni hatari na ni hatari sana mti huu, wala msifanye mchezo. Mti huu ni hatari. Dr. Shika leo nimeona niwape faida kubwa. Tena na hasira kwa sababu sipendi wachawi wanakuwa wanasumbua watu usiku na mchana. Mtu anakuwa analia, mimi narogwa, maradhi haishi ndani ya mji. Jamani, wawangaji wananisumbua usiku silali. Mtu kila mmoja anakuwa akiamka asubuhi amegeuza kichwa juu, miguu chini. Jamani wachawi acheni jamani. Acheni. Mungu aliwaumba anawajua. Anawaoneni, mtajibu nini kesho kwa Allah? Acheni kuwasumbua jamani, watu wengine ambao hawana tatizo chini ya ardhi hii. Mmeshika uchawi, shikeni uchawi kwa faida, sio kuwasumbua watu. Logeni kwa faida. Sio kuwasumbua watu ambao wanakuwa hawana hatia. Sasa leo natoa faida hii, husumbuliwi ndani ya mji. Husumbuliwi ndani ya mji. Uwe baba uwe mama, katafute mti huu kokote ulipo, ukate. Ukisha ukata, tafuta kopo la aina yoyote, chimba ardhi yako, lakini uhakikishe kule chini ya ile kopo umetoboa. Usimike mti wako katika ile kopo, upitilize mpaka chini ya ardhi. Ukishapitiliza chini ya ardhi mti huu, chukua unga wa mahindi huu unauona huu, nyunyuzia, zungushia katika mti wako. Ukishazungushia, nenda ukatafute mpunga wa mautia ule ulioota ukabaki ukaota mwingine kwa nyuma, zungushia chini ya ardhi hii ya mti huu. Ukimaliza kuzungusha, nenda ukatafute njugu nyeusi 14. Ukishatafuta njugu nyeusi 14, ziweke chini ya mti huu. Ukimaliza, tafuta jogoo mwekundu. Ukishatafuta jogoo mwekundu, mchinje yule jogoo hali ya kuwa umeelekezea kwenye ule mti, damu zimiminike zinaelekea kwenye ule mti, zinateremka chini. Useme hivi, wewe leo nimekuapiza na uzindika huu mji wangu, sitaki mchawi yoyote aje kuuangia mji wangu, wala yoyote mchawi kutoka nje kuja ndani kuniletea mabaya katika mji wangu. Iwe mwanzo na ndiyo mwisho. Hivi na kuapiza, hakuna atakayekuapiza mwingine zaidi yangu. Mimi ndio mwenye mji. Na kama ni mganga unatengeneza dawa hii, basi lazima mwenye mji awepo na aweze kuapa, atoe kiapo. Ninachinja damu hii inadondoka. Mchawi yoyote akija, mlozi, mwangaji, turutumbi, akija hapa adondoshe damu, afe, aende akafie nyumbani kwake, apasuke damu puani na mdomoni, aende akafie nyumbani kwake, na atoboke macho, afe, amekufa, ametoboka macho, hayaoni. Ukimaliza kuchinja, kile kichwa kikate, kiweke chini ya mti huu uleuzika pale kwenye ile kopo. Fukia mchanga wako kwa matako. Fukia kwa matako. Ukimaliza kufukia kwa matako, nenda bila kugeuka, uingie ndani. Acha mti wako ukue wote. Hakika ni mujarabu. Watu watashindwa kwanza kuona mji wako. Hakuna yeyote, si jambazi, si kibaka, si mchawi wala mwangaji atakayeuona mji wako. Biidhnillahi. Fanya kwa uwezo wa Allah atakusaidia. Fanya kwa uwezo wa Mungu atakusaidia. Hakika ni mujarabu, wala usibahatishe. Usibahatishe ukasema hapana, dawa hii haiwezekani. Itakusaidia na ni mujarabu.